Ni breaking news, naweza nikasema ni habari njema sana hasa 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 katika kambi ya Konde Music Worldwide. Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu ambapo unapata habari kama hizi kwamba Harmonize amekuwa ni msanii ambaye ametengeneza wimbo wenye streams wengi zaidi katika ukurasa wa Boomplay kuliko msanii yoyote yule kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Tayari wimbo wake wa Single Again umeshafikisha streams zaidi ya milioni 40 katika mtandao wa Boomplay, katika ile page ya Boomplay, na kuwa ni wimbo pekee na namba moja kwa ukanda wa Afrika Mashariki, lakini hasa Tanzania, kuwa msanii wa kwanza kufikisha kiasi hicho. Ukipita kwenye ukurasa wa Konde Gang wameshachapisha hilo, lakini pia yeye mwenyewe Harmonize ameweka. Wanasema kwa mwaka 2023 Single Again ya Konde Boy ndiyo wimbo wenye streams nyingi zaidi, zaidi ya milioni 40 kuliko wimbo wowote ule kwenye mtandao wa Boomplay. Wakaweka hivyo Konde Gang. Tunafahamu kila mmoja lazima atambe kwa nafasi yake, wanasema kila mtu anashinda mechi zake. Harmonize ye mwenyewe akaandika vile vile kwamba alichokiandika anasema Merry Christmas and Happy New Year. Ina maana kwamba anaendeleza kile ambacho alikisema kwamba atafunga huu mwaka akiwa on trending na akiwa moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa zaidi. Yeye kama mhusika mkuu hakuishia hapo, alienda mbele zaidi akaweka tena takwimu ambazo wameziweka Boomplay ambao I mean Chart Tanzania kupitia Boomplay zile nyimbo zote 10 na yeye akiwa ni namba moja pale juu. Sasa kwa kuwa wewe ndugu mpenzi mtazamaji ni shabiki wa muziki mzuri na si shabiki wa Harmonize pekee, ngoja nikupitishe kwenye orodha ya baadhi ya watu na nyimbo ambazo zina streams nyingi zaidi kule Boomplay. Namba moja ni Single Again ya Harmonize na stream zaidi ya milioni 40. Wakati namba mbili ni Mahaba ya Alikiba ikiwa na jumla ya streams zaidi ya milioni 39.9. Umepishana almost milioni 1 na Harmonize. Alafu kuna Sawa ya Jay Melody ambaye naye ana milioni 39. Alafu kuna Nitasema ya Jay Melody, umeona huyu jamaa amefanya vizuri sana, ina milioni 32.1, imekaa namba 4. Namba 5 ni Utaniua ya Zuchu ambayo ina milioni 26.5, wakati Yatapita ya Diamond Platnumz ina milioni 23.7, hii ikiwa nafasi ya sita. Zuchu nafasi ya tano pale Utaniua, wakati nafasi ya sita ni Diamond Platnumz na Yatapita. Nafasi ya saba ni Amepotea ya Mbosso ambayo ina milioni 15.3, wakati namba 8 ni Nobody ya Darasa na Bien. Umeona hii ni nyimbo ambayo ina miezi michache kidogo nadhani kutoka kuliko hata nyimbo zote za hapo juu, ambayo hiyo ina jumla ya streams zaidi ya milioni 14.9, hii ikiwa ni namba 8. Namba 9 ni Zuwena ya Diamond Platnumz, ameingiza nyimbo mbili hapa zenye streams nyingi zaidi kama ilivyo kwa Zuchu, Jay Melody pamoja na yeye mwenyewe Diamond Platnumz. So Zuwena ni namba 9 ikiwa na streams zaidi ya milioni 13.8, wakati namba 10 ni Honey ya Zuchu ikiwa na jumla ya milioni 9.9. So kwenye hii listi watu ambao wamefanikiwa kuingiza nyimbo mbili ndani ya chati hii ni pamoja na Jay Melody, wimbo wake wa Sawa na Nitasema ikiwa ni 3 na 4, wakati Zuchu ameingiza Utaniua ikiwa ni namba 5 na pamoja na Honey ikiwa na milioni 9.9 ikiwa ni namba 10, wakati ile namba 5 ina milioni 26.5. Diamond Platnumz pia ni msanii ambaye ameingiza nyimbo mbili katika chati hii, huku akianza na Yatapita ikiwa na zaidi ya streams milioni 23.7 ikiwa nafasi ya sita, pamoja na namba 9 ya Zuwena ambayo ina jumla ya streams zaidi ya milioni 13.8 katika mtandao wa Boomplay. So ameingiza na nyimbo mbili, lakini Harmonize hakuishia hapo, bado akaja most streamed Tanzanian songs on Audiomack, kwamba zile nyimbo ambazo zimekuwa streamed zaidi za Tanzania Audiomack. Namba moja ni Single Again ya Harmonize ambayo ina jumla ya streams milioni 9, hiyo ni Audiomack. Namba mbili ni Enjoy ya Jux ambayo ina jumla ya streams milioni 6.2, amemshirikisha Diamond Platnumz. Namba tatu ni My Baby Remix ya Diamond Platnumz ambayo ina jumla ya milioni 5.27 streams. Wakati nne ni Sawa ya Jay Melody, tano ni Sugar Daddy ya Jux na milioni 3.7 Wakati Sawa ya namba 4 ya Jay Melody na milioni 3.77. Ukija namba 6 Amepotea ya Mbosso ina milioni 3.49. Shu ya Diamond Platnumz ina milioni 3.4 kule Audiomack. Wakati namba 8 ni Nobody ya Darasa na Bien ikiwa na milioni 3.4, na Yatapita ya Diamond Platnumz imeingia tena namba 9 ikiwa na streams zaidi ya milioni 3.25, na 10 ni mwisho kabisa ni Utaniua ya Zuchu ikiwa na streams milioni 3.17. Bado ameendeleza Harmonize kwamba ni top 20 trending songs in Tanzania. Namba 1 ni Harmonize Sijalewa, ameiweka pale namba ya juu kabisa ikiwa na zaidi ya watazamaji 724,000. Hii ni kwa upande wa YouTube. Lakini bado akaendelea kwamba yeye ni moja kati ya wasanii ambao wanaweza wakafunga huu mwaka kwa namna tofauti sana, na ndio maana kwenye caption ya mambo yote hayo picha alizoziweka ameandika kwamba ni Merry Christmas and Happy New Year. Kama ilivyo kawaida, tunapenda pia kupita na maoni ya baadhi ya wadau na mashabiki zake moja kwa moja. Ukipita kwenye ukurasa wa Harmonize, mashabiki wengi wameweka fire, lakini mwingine anasema nyimbo yako mpya mbovu kaka, toa nyimbo kali, sisi mashabiki unatukwaza. Huyo ni mmoja kati ya shabiki. Mwingine akasema ni hii huna zingine, one hit kelele miaka 4 nao, Shenzi akaweka hivyo. Mwingine anaitwa ni Ken Solo akasema bomb clacked. Lakini pia kuna huyu hapa akasema global sound well deserved. Wakati huyu mwingine akasema kwa hiyo tumekubaliana huu mwaka umeisha, si ndio bwana Harmonize? Hao ni wale ambao ni die fan kabisa. Kuna huyu mwingine anasema kama hawataki wajinyonge. Huyu mwingine akasema wimbo mmoja tu kelele kibao, ona kwenye charts wenzio walivyoingiza nyimbo zaidi ya moja. Mwingine akasema naona wengine wana appreciate, wananyosha mikono juu. Mwingine anasema kwa mfano anasema wenzako wanaposti tuzo za MTV EMA huko, wewe unaposti streams na mambo kama hayo. Mwingine anasema utahara mzee, huu moto ni achana nao. Mwingine anasema clean cuts only, akaweka hivyo na akaongeza mambo mengine. Mwingine akasemaje? Yes, anasema anyway, maoni naona ni mengi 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 mengi. Mwingine anasema Tembo tunatamba pande zetu, acha na wao watambe pande zao. Single Again na Sijalewa ni my favorite songs forever. Huyu mwingine akasema moja kati ya kitu ambacho kinakurudisha nyuma ni kutaka kushindana na watu ambao kiuhalisia ukiangalia tu kabisa wewe mwenyewe unagundua wamesha kupita mbali kabisa. Angalia kwenye hizo charts ulizoziweka hapo, wenzio wamekimbiza kupita kawaida, hivyo una safari ndefu ya kuwafuata. Mimi sina la ziada na wala siwezi kuzungumza chochote ndugu mpenzi mtazamaji juu ya hili, isipokuwa natamani kufahamu na kujua wewe una maoni gani juu ya hili. By the way, moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa kujivunia ni pongezi tuseme kwa Harmonize, kwa sababu ni msanii ambaye wimbo wake kweli umeenda na umetufikisha mbali vile vile. Lakini pia haimaanishi unapompongeza Diamond Platnumz ama unapompongeza Harmonize mmoja umbeze na kumdharau, na ndio kitu ambacho mimi huwa nakipinga kila mara kila wakati. Hawa ni wasanii wetu ambao wote wana deserve kuwa appreciated na kuwa supportive na sisi. Sisi ndo tunatakiwa kuwaunga mkono, kuwatia moyo na kuhakikisha wanafika mbali zaidi, ili basi kuwe na wakati mwingine na uwezekano wa wao wenyewe kutengeneza ama kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuiwakilisha nchi yetu kwa moyo, kwa sababu wanajua watu tunawaunga mkono. Nini maoni yako? Acha comment. Hongera kwa Harmonize na Konde Music Worldwide kwa ujumla kwa jitihada na mchango mkubwa zaidi. Hatua TV with you everywhere.